Ili kuwapa nafasi mahabusu kujua kusoma na kuandika. Katika idara ya urekebishaji wa tabia, Jane Muthoni anasema kuwa kwa muda sasa mahabusu wamekuwa wakishiriki katika elimu ya juu, huku wengine wao wakipata mafunzo ya kiufundi, mafunzo ambayo huwasaidia katika siku za usoni. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga iliposimamia ufunguzi wa makasha ya kuhifadhi karatasi za mtihani wa KCSE, Katibu Muthoni amesema mahabusu 99 wanashiriki katika mtihani huo wa kitaifa.
We are emphasizing literacy education in our correctional services, what we call the prisons, because when people come into conflict with the law, it does not mean that they are rejected. We are not rejecting them. We are only putting them there to use the reforms that are there to transform them. And once they are transformed, they can be able to reintegrate in the society and be able to live a better life. In the prisons, we have had people coming out when they are lawyers, they are doctors, and other professionals, and also in very many skills like sewing, plumbing, carpentry, and we have all that. If you go to our warehouse, you will find very many good carvings, seats, great seats that have been done by our prison people who are in prison. So what am I saying is, when people are in prison, we are preparing them to come out here and reintegrate with the society and be able to live like normal human beings.